Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na bilionea kijana barani Afrika, hali kadhalika mmiliki wa moja ya klabu maarufu kabisa Afrika Mashariki na Kati, Simba Sports Club, ni Mohamed Dewji. Karibu sana Mo. Na nikwambie tu mtazamaji kwamba tumezungumza mengi sana na Mo kuhusiana na sakata lililompata mwaka uliopita, na ukitaka kuona matangazo haya utaona katika kipindi chetu cha Dira ya Dunia jioni hii ya leo, na zaidi hapa Mo atakuwa anazungumza na kujibu maswali yenu ambayo mtakuwa mmetutumia kumuuliza yeye, na atajaribu kuyajibu kwa tutakuwa na kama dakika 20 hivi. Lakini kwanza Mo, wakati tunasubiri maswali kutoka, karibu sana London, na labda kwa kuanza ujumbe wako hasa ni nini kwa Watanzania wanaokutizama hivi sasa?
La kwanza mimi ningependa sana kuipongeza serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ukienda kuona kwamba dira ya nchi ni nzuri, ukiona ukuaji wa uchumi ni mzuri. Leo hii tunakuwa kwa asilimia 6.5. Ukiona wastani wa ukuaji wa uchumi wa Afrika ni asilimia 3. Ukiona mfumuko wa bei, yani tuseme inflation, uko chini ya asilimia 3.5. These are all good news. Kama nchi tunawekeza kwenye reli ambayo itasaidia sana kwa namna moja au nyingine. Kwa nini leo mwananchi anatumia kipato chake kikubwa kununua bidhaa na ndani ya hiyo bidhaa kuna gharama ya transportation? Kwa hivyo kuwa na reli itapunguza hiyo bei ya kusambaza bidhaa, na kwa hivyo kila mwananchi kwa namna moja au nyingine atanufaika sana. Kwa hivyo kwa ujumla mi naona kwamba foreign direct investment ni nzuri. Kwa hivyo Tanzania tuko kwenye dira nzuri sana.
Na ulikuwa unataka kuzungumzia zaidi swala la uwekezaji kwenye textiles.
Ndio.
Ni kitu gani hasa ambacho unataka ku
Unajua kuna changamoto kubwa sana. Unajua nchi yetu ilikuwa na viwanda 37 za nguo. Ukiona Kilimanjaro Textile, Mbeya Textile, Ubongo Textile. Lazima tujiulize sisi kama Watanzania, kwa nini hizi viwanda vimefungwa? Kwa nini hizi viwanda havizalishi? Kitu cha kwanza lazima tufikirie, kwa kila textile, kiwanda cha textile kufanyikiwa, unahitaji vitu vitatu mpaka vitu vinne. La kwanza lazima uwe na malighafi, pamba. Tanzania ina malighafi, tena Tanzania inazalisha pamba, tuko watatu kwenye bara la Afrika. Kwa hilo tatizo hatuna. La pili, textile ni labor intensive, unahitaji wafanyakazi wengi na wafanyakazi ambao ni wa gharama nafuu. Leo hii Tanzania ina vijana wengi, ina wafanyakazi wengi. Kwa hiyo na hapo pia sisi tunapatia. Lakini la tatu, unahitaji umeme ambao umeme wa uzalishaji ambao ni competitive. Leo ukiona China au ukiona India, bei yao ni senti 9 kwa unit moja. Tanzania ina senti 10, senti 11. Kwa hivyo na sisi tuko kwenye range nzuri ya kuweza kuzalisha. Lakini lazima tujiulize swali, kwa nini tuna export malighafi asilimia 90 ya pamba ya Tanzania ambayo inawagusa takriban asilimia kubwa ya wakulima Tanzania, na tunazalisha asilimia 10. Sasa mfumo ni mzuri kwamba leo hii ukitaka kuagiza kanga au vitenge, mimi na kiwanda ambacho natengeneza nyuzi na weave na process na mercerize na dye, mpaka natengeneza kanga, natengeneza vitenge, natengeneza bedsheet na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini inakuwa ngumu kuweza kushindana na bidhaa kutoka India na China. Sio kwamba sera haipo, sera ni nzuri sana. Sera ni kwamba mtu yoyote ambaye akileta kanga au kitenge kutoka India lazima alipe asilimia 50 ya ushuru. Kwa yadi moja leo bei ya nguo ni $1 za kigeni. Kwa hiyo lazima mtu alipe senti 50. Lakini kuna udanganyifu na ushindani ambao ni wa haramu. Kwa hiyo mtu ambaye analeta nguo kutoka India na China ana declare Senti 40 kwa yadi moja. Akideclare senti 40, manake 50% tax juu yake ni senti 20. Kwa namna moja au nyingine analeta hizo bidhaa, anafanya undervaluation. Sisi wazalishaji wa Tanzania hatuwezi kushindana nao, na ndio maana utaona kwamba kati ya viwanda 35 leo vinavyo operate ni viwanda vinne. Kama sisi tukitaka kupiga hatua mbele, la kwanza tutumie malighafi yetu, tufanye value addition, yani tuongeze thamani na tuweze kuajiri Watanzania wetu. Leo sukari, kufanya biashara ya sukari Tanzania ni kama kufanya biashara ya dawa ya drugs. Kwa nini? Lini kuleta is controlled, how much to bring ni controlled. Lakini hata ukikubaliwa kuleta sukari lazima ulipe kodi ya 100% na lazima upewe kibali. Ndio maana watu hawajaweza kufanya hizi biashara za magendo, na ndio maana leo tunazalisha sukari tunatosheleza. Na hivyo hivyo mi naomba sana serikali yetu. Kwa nini serikali yetu ni sikivu? Kwamba waweke policy ambazo sisi ambao tuko kwenye biashara ya textile tuweze kuzidisha uzalishaji wa textile.
Kudhibiti mali za Tanzania. Asante sana. Tusome basi maswali. Maswali yamekuja mengi sana. Huyu anaitwa Meki Molel kutoka Kibaha, Pwani, anasema, anakuuliza Boss Mo, hivyo ni kweli unakopesha fedha kama wanavyoona kwenye mitandao ya kijamii?
Meki, tena vizuri sana, ni swali nzuri sana. Unajua watu wamekuwa wanatumia jina langu kutapeli watu. Ni sio kweli. Kwa nini wanawaambia kwamba mtumeni pesa ili sisi tuweze kuwakopesha pesa? Sasa hiyo fikra gani? Mtu anataka achukue pesa zako akutapeli, alafu na mimi nimeshawahi kutoa kwenye mitandao yangu. Unajua watu wanaweka picha yangu alafu wanaandika Mohamed Dewji alafu wanasema nakopesha, lakini mwisho wa jambo wanataka kutapeli. Mkitaka kujua habari sahihi ya Mo Dewji kwenye Twitter, kwenye Instagram au kwenye Facebook, kuna tick ya blue ambayo inasema hii ni account ambayo ni verified, ni account ambayo ni ya kwangu. Lakini mtu mwingine akiandika vitu vingine, basi msiwafuatilie kwamba hii kitu sio sahihi.
Asante sana. Sanandali Mwenda anasema boss, vipi kuhusu uwanja wetu kama Simba? Juhudi za viwanja vya mazoezi tumeona, tunakuomba hilo. Viwanja vya mazoezi vimefikia wapi?
Salim, tena wewe ni balozi wetu, kwanza nikupongeze sana. Unajua siku ile tumepiga picha kwenye Twitter, kuna watu wengi sana wamepongeza na wamesema kwamba hapa ndio umepata mwenyewe. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Lakini uwanja leo nimeongea na watu wangu huko Dar es Salaam. Mungu akitujalia, unajua kulikuwa na mvua hapa katikati tena ambayo kidogo imetu destabilize, lakini compaction ya ule uwanja wa nyasi bandia utakamilika leo, na Mungu akitujalia kwenye wiki mbili nyasi bandia zitawekwa tayari, huku ule uwanja mwingine ambao una natural pitch utakuwa tayari. Mungu akitujalia kwenye mwezi wa 11 mwishoni, 12 mwanzoni, tunataka tumuombe Mheshimiwa Rais awe mgeni wetu rasmi ili tuweze kuwa na ufunguzi siku moja, alafu siku ya pili tufanye AGM wa mkutano mkuu.
Kabisa. Na mnapojenga uwanja ndo hapo utajenga na academy, sio?
Ndio, na hiyo fikra ya academy pia lazima tuongelee. Ni shabaha yetu ni kuwa na mascout waende nchi nzima waweze kuwachagua watoto ambao wana vipaji vizuri. Tuwe na under 12, watoto chini ya umri wa miaka 12, 14 na 16. Sisi tutawalipia malazi, tutawalipia academics yao, yani shule, na tunataka sasa hapa kwa msaada wako tuweze kuingia kwenye partnership na hizi klabu kubwa ambao wanaweza kututumia makocha. La kwanza wafundishe makocha wetu wa Tanzania, lakini pia ili tuweze kujenga a youth academy ya Simba.
Kabisa. Kwa hiyo vijana, changamoto vijana, popote mnapotizama, Mo Dewji atakuja mji unaoishi na maskauti kuja kutafuta kuangalia vipaji vyako kwenda kwenye academy yake. David Nganimo Eminem yuko Uzunguni, Nzega, Tabora, anasema ningependa kufahamu siri ya mafanikio yake hadi sasa. Ni milionea mkubwa kabisa Afrika Mashariki, Afrika na ya Mashariki na kumiliki klabu kongwe ya Simba.
David, unajua nikwambie kitu moja, kwenye Kufanyikiwa kwenye maisha kuna jambo moja, lazima ujitume. Kwenye mafanikio tunasema huwezi kupanda lift, unapanda ya kwanza na kupeleka ya 10 ndio umefika. Yani kupanda lift, yani lazima upande ngazi, ni step by step process. Kama ukitaka kufanyikiwa lazima ujitume, uamke, uwe disciplined, usome, uongee na watu, ubadilishe mawazo, uje na plan, alafu baadaye u execute, ndio utafanyikiwa. Lakini kukaa na kutumia muda mwingi kwenye mtandao wa kuchat na yani najipotezea muda.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.